Bwana, Bwana, nimekuita kila siku, nimekunyooshea wewe mikono yangu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika adhimisho hili la Ekaristi Takatifu ambao tunafanya misa hii kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria, lakini pia kwa namna pekee tunamshukuru Mungu sisi kama wana CPT kuendelea kuomba neema na baraka za Mungu ili aendelee kutubariki kupitia karama za kila mmoja wetu ambazo Mungu ametujalia, si kwa faida yetu bali kwa faida ya kanisa, lakini pia kwa faida ya jamii. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya mama yetu Bikira Maria aendelee kutupa nguvu ya kuendelea kuishi maisha ya ushuhuda kupitia zawadi ambazo ni karama ambazo kila mmoja amebarikiwa na amejaliwa pasipo mastahili yake. Tuunganishe nia zetu wote za shukrani kwa Mungu na kuombea utume wetu wa CPT uendelee mbele zaidi, tukiendelea kupata wanachama wapya wengi, na sisi pia tuendelee kuishi maisha ya ushuhuda. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tuweze kumtolea Mungu sadaka safi. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, utusaidie katika udhaifu wetu, ili sisi tunaoadhimisha kumbukumbu ya mzazi mtakatifu wa Mungu tuondokane na maovu yote kwa msaada wa maombezi yake, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 36 aya ya 22 hadi ya 28. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi: sitendi hili kwa ajili yenu, e nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mliyoyaendea. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mliloliita unajisi kati yao. Nayo mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu.
Vyote vitaniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na Yatatimizwa uliyoambiwa na Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mariamu akasema, moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa, kwa kuwa mwenye nguvu amenitendea makuu, na jina lake ni takatifu. Na rehema zake hudumu vizazi hata vizazi kwa hao wanaomcha. Amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi, na wanyonge amewakweza. Wenye njaa amewashibisha mema, na wenye mali amewaondoa mikono mitupu. Amemsaidia Israeli mtumishi wake, ili kukumbuka rehema zake, kama aliyowaambia baba zetu Ibrahimu na uzao wake hata milele. Neno la Bwana.
Kristo. Ndugu zangu, familia ya Mungu, tumekusanyika hapa siku ya leo kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo amewajalia utume wetu wa CPT. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa yale magumu tuliyopitia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa yale mapungufu ambayo yamejitokeza katika safari yetu. Mwenyezi Mungu ni mwema, ndio yeye anatukirimia katika maisha yetu. Tukiangalia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Ezekieli, taifa la Israeli lilikuwa katika giza, walikuwa utumwani Babeli kwa sababu ya maisha yao yatakuwa yampendeze Mwenyezi Mungu. Walikuwa wamenajisi jina la Bwana, na ndiyo Kwa kutumia kinywa cha Nabii Ezekieli wanaambiwa kwamba Roho wa Mungu atafanya upya, na sio tu kwa ajili ya hao taifa la Israeli, lakini ni kwa ajili ya jina lake mwenyewe. Atawanyunyizia maji, watakuwa safi. Atabadilisha mioyo yao ya jiwe kuwa mioyo ya nyama, na baadaye watazishika sheria zake, nao watakuwa ni watu wake. Ni ujumbe wa matumaini katika maisha. Kuna mahali mtu binafsi au jamii inafikia mahali ambapo inaonekana kwamba hakuna tena njia. Sisi katika utume wetu ni vizuri tukaangalia tuko katika hali gani. Je, tupo katika hali ya giza kama hilo? Labda hatuwafikii wale wa Israeli, lakini tunatofautiana kwa degree. Bado jamii yetu ipo katika giza, na hatuna budi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kushukuru Mwenyezi Mungu ni kuomba tena tuweze kutimiza wajibu wetu. Tutimize wajibu wetu kama wana CPT katika utume wetu, lakini pia kwa mtu binafsi kutimiza wajibu wake kuendana na Mwenyezi Mungu au taaluma yake ambayo amemjalia. Taaluma ulionayo sio yako, ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia sana, lengo lake hasa la kwanza sio wewe, ni wengine, ni jamii. Kwa hivyo hata siku moja usije ukajidai kwamba mimi nimebobea katika fani hii na ni kwa uwezo wangu, nina akili sana na uzoefu na umri wa kutosha na kadhalika. Tunapaswa kujiweka chini ya Mwenyezi Mungu, na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kufikisha mtu au jamii katika hali ya giza kutokana na asili ya mwanadamu. Wataalamu wanatuambia hivi kwamba kwa siku mwanadamu anaweza kufikiria mawazo kati ya 12,000 na 16,000. Kwa bahati mbaya, asilimia 80 ni mawazo hasi, negative. Sijasema kwamba mawazo mabaya, hapana, ni mawazo hasi ambapo pia yanaweza kuwa pia ni mawazo mabaya. Asilimia 20 ya mawazo ya mwanadamu kwa siku ni mawazo chanya, positive thoughts. Sasa mwanadamu afanyeje ili yale mawazo chanya yaweze kutawala yale ambayo ni mengi, hiyo asilimia 80 ambayo ni hasi? Wataalamu wengi wamejiuliza, wa kiroho, wa mawasiliano, wa anthropolojia, lakini wengi wamegonga ukuta. Wamesema ni kumrudia tu Muumbaji, kumrudia Roho Mtakatifu ambaye yeye anafanya upya. Katika ile sala ya Roho Mtakatifu ya asubuhi au kabla ya kazi, nafikiri tunaifahamu. Kuna mahali nasema vitaumbwa upya na zitageuka. Hivyo Roho wa Mungu anaweza kufanya yote upya, hata yaharibike namna gani, anafanya upya. Japo wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi, kwa sababu tunategemea tu akili zetu. Hatuna budi, pamoja na utaalamu wetu, Lakini kumlilia Mwenyezi Mungu akafanye kazi, akaongoze zile fani zetu ziweze kuzaa matunda. Bwana asipojenga nyumba, wajengao fanye kazi bure. Hata kama wewe ni fundi namna gani, lakini ukiamua kujenga mwenyewe utaweza. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alipoumba ulimwengu, tunasikia kwamba Roho wa Mungu au neno, yaani Roho wa Mungu alishuka. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza inasema kulikuwa na chaos. Ya Kiswahili wanatuambia kulikuwa na nini? Utupu. Lakini ya Kiingereza tunaambiwa kulikuwa na chaos. Akafanya upya yote, ndio ulimwengu ukaumbwa. Hivyo hata ukiwa katika chaos ya namna gani katika jamii, Mwenyezi Mungu yupo. Tumtegemee yeye kuliko tukutegemea akili zetu. Kuna wakati mwanadamu anakuwa katika njia panda, anajiuliza, hivi sasa itawezekana tena kuibadilisha labda tabia fulani ambayo imejitokeza katika jamii au hapana? Wengine tunakata tamaa. Mheshimiwa Padre Kasembo, mkurugenzi wetu wa utume wa lei, aliponiambia kwamba aliniagiza kama aliniagiza hivi kuniomba kwamba ni tuwe tafakari, nikajiuliza kwamba tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa utume wetu wa CPT, ni vizuri tukaangalia mafanikio, tukaangalia mapungufu, tukaangalia magumu, tukamlilia Mwenyezi Mungu aweze kufanya upya ili sauti yetu iweze kusikika katika jamii, iweze kumsaidia mwanadamu aweze kuboresha maisha yake. Nikawa najiuliza uliza, hivi hapa Tanzania tukiangalia watu mbalimbali, je, sauti ya unabii bado ipo? Nauliza, sauti ya unabii bado ipo? Sababu sauti ya unabii ni kwa ajili ya wale maskini, marginalized people. Je, hiyo sauti bado ipo? Bila kujihurumia, tujiangalie mapadri, tujiangalie viongozi wetu, tujiangalie walei. Sasa hivi kutokea tatizo tunamkimbilia nani? Labda wako wachache wamepungua ambao wanaweza wakatoa sauti katika jamii na jamii ikasimama. Tujiulize pia sisi kama wana CPT, ile sauti bado ipo? Nilikuwa natafakari kuhusu nafasi za machapisho katika jamii. Katika uzoefu wangu wa sauti na UDSM, tuna machapisho mengi, tafiti zimefanyika, maprofesa, ma lecturers, wanafunzi wa doctorate, wa masters, lakini ziko kwenye mashelfu, ziko kwenye mashelfu. Tunajiuliza nafasi ya wasomi katika jamii. Hii mojawapo pamoja na kuandika, lakini mchango wetu katika jamii tunaweza tukaonyesha mambo, tukasynthesize, tukaenda mbele. Ni vizuri tunapomshukuru Mwenyezi Mungu tuwe wa kweli. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 8 aya 31 hadi 32, nasema ukweli utakuweka huru. Kwa hiyo siku kama ya leo ni vizuri tukawa watu wazi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, ili kama kuna mapungufu yaweze kubadilishwa, tukaenda mbele.
Na nilipokuwa natafakari, kuna mambo mengine mwanadamu anaweza akafika mwisho, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Ukisoma kitabu cha Nyakati, kitabu cha pili cha Nyakati, ile sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 30. Taifa la Yuda lilikuwa katika hali mbaya sana, na kulikuwa na majeshi yenye nguvu, wana wa Amoni, wana wa Moabu na Mensweti. Ni majeshi yalikuwa hodari, wanakuja kushambulia Yuda. Yule mfalme Yehoshafat akaangalia akasema, tumekwisha, tumekwisha. Lakini nabii akamwambia kwamba usihofu. Yule mfalme alifanya nini? Alikusanya watu wakaanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Sio kwamba aliwakusanya watu kutumia silaha, walikuwa wanamsifu Mwenyezi Mungu, na zile sala zao Mwenyezi Mungu asikiliza. Wale wana wa Moabu na Amoni wale wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wakaisha. Walianza kupigana wao wenyewe kwa wenyewe, sio kama ni taifa la Yuda wao walianza kuwapiga wale. Hivyo Mungu yuko hai, Mungu anatenda katika maisha yetu, iwe ni katika jamii, iwe ni kwa mtu binafsi, lakini yote yawe ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tukiangalia katika somo la Injili, tumesikia huu wimbo wa Magnificat, wimbo wa Mama Bikira Maria alipoambiwa na Malaika Gabriel kwamba atakuwa mama wa Mungu, akajiangalia, mimi kweli niwe mama wa Mungu? Nitazaa mimi kweli mwana wa Mungu? Akaanza kumsifu Mwenyezi Mungu. Alijiona kwamba yeye ni dhaifu wala hastahili. Magnificat kwa Kiingereza inaleta maana nzuri zaidi, my soul praise the Lord, roho yangu inamsifu Mwenyezi Mungu. Tujiulize mimi na wewe, sio kwamba tumeambiwa kwamba tutakuwa mama wa Mungu. Hapana, tumepewa vipaji, mwingine cha ufundi, mwingine cha ualimu, mwingine si injinia, mwingine mwandishi wa habari na kadhalika. Je, tunamsifu Mwenyezi Mungu kwa hivyo vipaji, kwa hizo taaluma zetu, au tunajisifu sisi wenyewe? Kwa sababu kuna kishawishi mwanadamu, wakati mwingine tunakuwa na kiburi, tunakuwa na majivuno, na ndio maana wakati mwingine kazi zetu hazizai matunda, kwa sababu tunatumia tu akili zetu na kujigamba kwamba sisi tunajua, badala ya yote kuwa ni kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na kuna mahali katika maisha mwanadamu anafikiri amejitahidi sana, ametumia nguvu kubwa, iwe ni kuandika vitabu, iwe ni kufanya utafiti, iwe ni field work na kadhalika, kwamba umejitahidi sana. Wataalamu wanatuambia nguvu anayetumia mwanadamu kwa kawaida kati ya 100% wanafikiri wao wanatumia nguvu kiasi gani katika utendaji wao? Natuambia kwamba ni 8% tu. 92 wakati ni wasted au hatuitumii. Kwa hiyo sio kafikiri kwamba umefanya kazi sana, bado vipaji unavyo hujavitumia. Uwe mzee, uwe kijana, uwe baba, uwe mama, bado vipaji tunavyo na tunayo nguvu. Alafu mbaya zaidi, tafiti zinaonyesha kwamba katika vipaji vyetu mwanadamu wa kawaida anatumia 25% tu 75 anakwenda navyo wapi? Kaburini. Asilimia 75 anakwenda navyo kaburini. Kwa hiyo tusifike mahali tukafikiri kwamba tumeshafanya kazi sana. Bado regardless ya umri, bado tunahitajika katika jamii, na kwa sababu vipaji tulivyo navyo sio kwa ajili yetu, hasa hasa ni kwa ajili ya wengine. Na mara nyingi utachunguza sana katika kutafuta furaha katika maisha, kwa sababu mwanadamu masaa 24 anatafuta furaha. Furaha ya kweli haitokani na vitu kutoka nje, haitokani na kisomo, haitokani na fedha, haitokani na mali ulizonazo, haitokani na vinywaji au vyakula na vitu kama hivi. Furaha ya mtu inatoka ndani ya roho yake, ile nia yako njema, hasa kwa kusaidia wengine katika jamii. Mara nyingi unapokuwa umesaidia jamii, sio kwa kujionyesha, show off, sababu na wengine pia tunakuwa ni show off kwa watu au katika jamii ili kujenga jina langu na kadhalika. Lakini unapotumia kile kipaji chako kwa ajili ya wengine, unapata furaha, unapata amani. Unaweza kuwa na mambo mengi, lakini furaha hakuna. Ni vurugu vurugu tu, unakuwa vurugu vurugu. Ndio maana siku ya leo tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, tuangalie tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi, kwa kutumia mlango wa mawasiliano au mlango. Yeye aliwaambiaje wa Tanzania? Aliwaambiaje? Katika maisha kuna mahali inabidi tu kuwa na stand, tuwe tayari hata wakati kufa. Bwana wetu Yesu Kristo ukiangalia katika maisha yake, anapambana na Mafarisayo. Tumeona kama Jumapili tatu zilizopita huko, wao wanasema hivi, waandishi wanasema hivi, yeye anawaambia hivi. Je, mimi na wewe tuko tayari? Tunapoona kitu hakiendi, kwamba mimi bwana, hali ni hivi, tuko tayari? Katika fani kama ya kwangu mimi ya mawasiliano, tumegundua kwamba watu wanaogopa maslahi binafsi, lakini kwa fani nyingine sijui, lakini hatuna budi tunapomshukuru Mwenyezi Mungu, hivi vipaji alivyotupatia tuvitumie kwa ajili ya kuboresha na kuleta taswira njema, hasa kwa wale ambao uelewa wao bado ni mdogo. Ujue kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atakuuliza jinsi ulitumia vipaji vyako. Kesho Jumapili katika Injili tutasikia kuhusu masuala ya talanta. Mwingine akapewa hizi, mwingine akapewa hizi 10, 5, 2 na 1. Kwa hiyo tusibweteke, vile vipaji sio vya kwetu, ni kwa ajili ya wengine. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa taaluma zetu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fani zetu, tushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, na tumuombe tuweze kuendelea kuwa kioo na mwanga katika jamii. Tumsifu Yesu Kristo.
Ee Mungu Baba mwenye huruma na upendo, sisi wana CPT tunakushukuru kwa zawadi ya uhai na hasa tunapotimiza miaka 40 ya utume wetu. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, sisi wana CPT tunakuomba umtume Roho Mtakatifu Atuimarishe sisi wataalamu ili tutendee haki utume wetu wa CPT upate kuenea kwa wataalamu anuai maparokiani na majimboni mwetu. E Bwana.
Ee Mungu Baba wa milele, tunakuomba walinde na kuwaongoza wazazi ili waweze kuimarisha wana CPT majimboni mwetu na katika parokia zetu. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako kwa moyo wa unyenyekevu tukiomba uongozi wako na baraka zako kwa ajili ya utume wetu na kanisa kwa ujumla, kwani kwa njia ya utume huu tunaweza kueleza amri yako ya upendo kwetu kwa matendo. Ee Bwana. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba ulinzi wako kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania kuendelea kuwa na amani, haki na upendo vizidi kutawala kwa ajili ya ustawi wa watu wako milele na milele. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba uwabariki wanafunzi wote wanaosoma katika shule, vyuo na taasisi anuwai, wakukumbuke wewe kuwa ndiwe chimbuko lao na Mwokozi wao, hivyo wawe tayari kukutumikia tangu sasa hadi mwisho wa maisha yao hapa duniani. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaomba wabariki wafanyakazi wote wanaosoma katika shule, vyuo na taasisi anuwai. Wakumbukwe wewe kuwa ndiye chimbuko na Mwokozi wao, hivyo wawe tayari kukutumikia tangu sasa hadi mwisho wa maisha yao hapa duniani. Ee Bwana.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Tujalie haya tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sali ndugu, sadaka yangu na yenye kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, uipokee vipaji vyetu tunavyokutolea na uvigeuze kuwa fumbo la wokovu kwa nguvu ya dhabihu hii, uwake moto wa mapendo ya Bikira Maria, mama wa Kanisa, na tustahili kushiriki pamoja naye zaidi na zaidi katika kazi ya ukombozi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu na kukuhimidi na kuitukuza kwa shangwe ipasayo katika adhimisho kwa heshima ya Bikira Maria. Yeye alipokea neno wako kwa moyo usio na doa, akastahili kumchukua mimba akiwa bikira, na kwa kumzaa Muumba alilea kanisa katika mwanzo wake. Penye msalaba alipokea agano la upendo wa Mungu na akawapokea watu wote waliojaliwa uzima wa mbinguni kwa kifo chake Kristo kuwa mwanawe. Wakati mitume walipokuwa wakimgoja Roho aliyeahidiwa, aliunganisha sala zake na sala zao, akawa mfano wa kanisa linalosali. Baada ya kupalizwa kwenye utukufu wa mbinguni, anaendelea kulisindikiza kanisa lako lililo bado safarini, kama mama anavyompenda mwanaye. Kwa wema wake analilinda kanisa katika safari ya kwenda nyumbani mpaka siku ile ya utukufu ya Bwana itakapotimia. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Hivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake kusema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, maaskofu wasaidizi Stefano Msomi na Yeremi Mcha Mungu na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, ujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunaotazamia tumaini heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, ambaye mitume wako, amani na acheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kuijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Bwana, tumepokea mana ya wokovu na uzima, tunakuomba kwa unyenyekevu, ili kwa msaada wa Maria Bikira na Mama kanisa lako liyafundishe mataifa yote kwa mbiu ya Injili na lienee duniani kote kwa kumiminiwa Roho wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakimbilia Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.
Bwana, ninakuita, najua unanisikia. Sala zangu na dua zangu naamini zimekufikia Bwana. Wewe Bwana, usiku na mchana nalia, unanisikia. Masononeko na malalamiko yangu nayasikia Bwana. Wewe Bwana, watu wananisema kwa maneno yao mabaya, wananizushia maneno ya uongo, niaibike Bwana. Wewe Bwana, najua siku moja Bwana wangu utaitika, utajibu maombi yangu na sala ninazoleta leo Bwana. Wewe Bwana, wewe Bwana, wewe Bwana,
Nifanyaje? Unajua, kwa hii kadi nipeleke kule kwa ajili ya niendelee kufanyia kazi hizi hapa, hata itoke hiyo kadi yake iko pale pale. Hizo ndio
Kwa umoja wetu, kwa ushiriki wetu, sisi wana CPT, wageni wote waalikwa pamoja na wanakwaya, tujipigie makofi mengi sana na vigelegele kwa ajili ya kuweza kufika hapa siku ya leo. Tumemaliza azimisho la ibada ya misa takatifu. Tutakuwa na mapumziko ya dakika 10. Dakika 10 halisia. Baada ya hapo tutarudi hapa kwa ajili ya kuendelea na ratiba ambazo tunazo mbele yetu.